Ndani ya mzabibu, hivi hamuwezi msipokaa ndani yangu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Faida ya kwanza ambayo mtu anapata wakati anajitoa kumtafuta Mungu ni kusema kama ushirika wako na Mungu unaendelea kuwa unakomaa. Haleluya. Asema se kama bila mimi huwezi kitu. Asema se kama mkae ndani yangu nami pia nitafanya nini? Nitakaa ndani yenu, ili kwamba okay, mfanye nini? Mupate kuzaa matunda. Haleluya. Shida yetu leo, watu wengi hawapendi kukaa ndani ya Kristo. Anapenda kwamba tu Kristo amupatie okay, nini yake aende. Lakini kama mtu anajitoa ili kwamba Mungu ajifunue kwake, anapata hii faida ya kwanza ambayo inaitwa nini? Ushirika. Sema si kama mkae karibu yangu. Jua anajua kama kuko watu wabaya ambao wako wanatutafuta. Sasa kama mtu anakaa karibu ya Kristo, atakuonyesha kama huu ni mbaya wako, huu mtu ndio ambaye iko vrema anakutafuta. Jua kukaa katika Kristo, jua kuishi na ushirika bora na Yesu Kristo. Kama mtu ajifundishe ile kukaa na ushirika pamoja na Kristo Yesu, ana uzima ndani mwake. Atuombe tu Mungu, kusema tu Mungu atupatie vitu, ila kwamba tunaomba Mungu cha kwanza ili kwamba tuwe na ushirika njema pamoja naye. Haleluya. Jua kwamba saa yote kweli ambayo kama unafika hapo uko naomba hii njo ipate kuwa nako ya kwanza, akili yako ya kwanza. Amena. Hii kitu ya kwanza, ninamtafuta Mungu juu niwe na ushirika bora pamoja na yeye. Kaa ndani ya Kristo, naye pia atakaa ndani yako. Hautaweza kitu kama aukae ndani ya Kristo. Haleluya. Tunamtafuta Mungu juu ya kwamba atuepushe na adui shetani. Hautamshinda shetani kama unakaa nje ya Yesu Kristo. Haleluya. Utamshinda shetani kama unajua kama anawe pia unakaa ndani ya Kristo, pia Kristo naye anakaa ndani yako. Amena.